Kutoka pale Jangwani tuna taarifa kwamba huenda ikawa Mwinyi Zahera Mkongomani ambaye ni kocha anayefundisha Yanga, kibarua kikaweza kuota nyasi na kocha kutoka Serbia huenda kawa akachukua nafasi yake kubwa zaidi. Hebu ungana na mimi moja kwa moja kupitia Talent Online TV niweze kukujuza habari kamili. Moja kwa moja kutoka kwenye dawati la michezo la Talent Online TV, ni Talent Sport ambayo inakujia kila siku za wiki. Kikubwa tu tunakuomba kama ndo mara ya kwanza huenda ikawa unapita YouTube alafu ukakutana na content kutoka hapa Talent Online TV, hakikisha kwamba ushagusa hayo maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kuturn on notification, kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata moja kwa moja kutoka hapa kwenye chaneli yako pendwa zaidi. Nikukumbusha kuwa huwa tunakuwa na exclusive interview, tunakuwa na makala mbalimbali, lakini kubwa zaidi michezo, maana tunaamini kwamba wadau wengi mnakuwa mnafuatilia michezo, na pia huwa tunajikita kwenye ligi zote kwenye anga za michezo, ambapo kuna habari mbalimbali zinajiri kwenye anga za michezo za kimataifa, lakini pia usisahau za kitaifa. Kwa hiyo lenga tu tumeamua kukuletea kila kitu ambacho unapaswa kukiona moja kwa moja ama kukisikia kutoka hapa Talent Online TV. Basi kila siku utakuwa nami Ali Mshana, lakini pia usisahau nikishirikiana na moja kati ya watu maridadi kabisa, anaitwa Saboso JR, ndiye CEO wa Talent Online TV. Basi moja kwa moja tuna taarifa kutoka pale Jangwani ambapo tunaambiwa kocha wa Yanga Sport Club Mkongomani Mwinyi Zahera siku zake ndani ya Yanga zimekwisha ama zinahesabika, huenda muda wowote akafungashiwa virago. Hii imeandaliwa na Saboso JR na kusomwa kwako nami Ali Mshana. Ni kwamba kocha huyo kutoka Serbia ambaye anasadikika kuwa huenda ikawa akaja kuifundisha Yanga, ni kwamba yupo mbioni, na tunafahamu kwamba Zahera ndiye kocha ambaye anaishikilia Yanga kwa sasa, na taarifa kamili zipo kama ifuatavyo. Ni kwamba kocha kutoka nchini Serbia anatajwa kuchukua nafasi yake amini ya Mwinyi Zahera kunako klabu ya Yanga. Kocha huyo kutoka Serbia anasifika kwa uwezo mkubwa wa kuifahamu vizuri soka la Afrika. Zahera amekuwa na mwendelezo mzuri na kikosi cha Yanga baada ya kuwa anasuasua, huku akiwa ni mtu wa kutupa lawama kwa wachezaji na viongozi, kitu ambacho sio kizuri. Yaani Mwinyi Zahera amekuwa hana mwendeleo mzuri na kikosi cha Yanga baada ya kuwa anawasema sema viongozi, wachezaji, kitu ambacho kwenye michezo sio kizuri sana. Katika msimu huu wa 2019 2020 Yanga wameweza kuanza na mchezo wa kimataifa dhidi ya Township Rollers ya Botswana na kulaza sare ya goli 1-1 hapa jijini Dar es Salaam, na wiki hii wanatarajiwa kurudiana huko nchini Botswana katika mchezo ama mechi za kirafiki. Yanga walipoteza moja dhidi ya Lipuli kwa kufungwa magoli 2-0, na ile dhidi ya AFC Leopard ya kule nchini Kenya walibuka na ushindi wa goli 1-0. Kikubwa zaidi ni kwamba endelea kutembelea Talent Online TV kwenye YouTube kama hivi, lakini pia Talent TV ni kwenye mitandao yetu yote ya kijamii, lakini pia usisahau kule Instagram ndo tunapokuwa tunaweka update mbalimbali. Kikubwa zaidi hakikisha umeturn on notification, na hii ni baada ya kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Niseme sina la ziada kutoka hapa kwenye dawati la michezo hili, tukutane kwenye update nyingine. Chao, asante.